Kipigo ambacho kimetokea kwa baadhi ya viongozi, sisi sio sisi washabiki wala sio wanachama, baadhi ya viongozi ambao wameshindikiza timu iende kwa kuto kujiachia, ndio hao ambao wamekutana na kipigo hiki, lakini sio washabiki na wanachama na viongozi wengine baadhi. Hii mechi ya jana ilikuwa kabisa haituhusu na kipigo kile hakituhusu.
Hiki kipigo ni cha viongozi,
Ya cha baadhi ya viongozi akiwepo Murtaza Mangungu, kipigo ni cha kwake kwa sababu yeye ndio kakurupuka kwenda kusaini na yeye ndio katupa barua kwamba hatuchezi kama tukibadilishwa tarehe 15, na inatakiwa ikiwezekana, hata ikiwezekana kibidi ajiuzuru kabisa ili kutokana na zile kauli zake, kwa sababu ni wao viongozi wa Simba akiwepo Murtaza Mangungu ameandika barua kwamba tunataka ikibadilishwa tarehe tofauti na tarehe 15 hatuchezi. Hata tunashangaa kwa nini amekuwa tena amekiuka barua yake ambayo ameandika na akapeleka timu kimya kimya bila kutushirikisha wanachama na washabiki. Tukaamua kuwa na kitu kimoja, tukaamua kuwa na ile sera yetu ya Simba nguvu moja. Mpaka sasa ninavyokuambia, Murtaza Mangungu mwenyekiti wa upande wa wanachama amekiuka ile sera yetu ya Simba nguvu moja. Amekuja na sera yake ile, heshimu serikali, heshimu Yanga na heshimu TFF. Ndio imeenda kumkabili Mandela. Lakini najua inawezekana kalinda kibarua chake kutokana na mazingira ya maisha ya nchi na mpira Tanzania unavyoendeshwa. Lakini hiki kipigo ni cha Murtaza Mangungu peke yake, kinamuhusu.
hakijawaumiza Simba,
Simba hakiwezi kutuumiza kwa sababu hajashirikishwa kwenye dabi hii. Dabi hii wameamua yeye mwenyewe baadhi ya viongozi kwenda barabarani na kwenda kuicheza, kwa sababu viongozi wametuletea barua ambayo nimeisoma hapa na imesema kwa sisi washabiki tukajua kabisa hatuchezi na wanachama tukajua hatuchezi. Unajua sometimes hata kama Yanga sio timu ya mpira, haijaanza kwa ajili ya mpira, lakini kuna vitu inafanya inashirikiana na wanachama. Mimi ninavyojua ikitokea sakata kama hili la mizengo ya dabi, unahitaji wewe kiongozi kuwa na wanachama na washabiki kuimba wimbo mmoja, lakini tunashangaa Simba kupitia uongozi wa Murtaza Mangungu tumeimba wimbo mmoja mwanzoni toka tarehe 8 mpaka sasa, lakini kufika tarehe 25 ametukiuka, na ametukiuka siku hiyo hiyo tarehe 25 mnamo saa 6 na dakika 45 usiku, yeye anaamrisha timu iende. Sasa timu imeenda kwa staili ambayo ametaka yeye, sio staili ya umoja. Matokeo ndio kama yale. Yanga kushinda kwao kwa jana, wenyewe pia wasijivunie, kwa sababu ni mechi ambayo inaonekana kama vile ishachezwa, ni mechi ambayo iko ishapangwa. Na mpira kila siku utakuwa unaagizwa na serikali ili uchezwe. Kwa nini serikali siwachie mpira ukajitegemea? Kwa nini wanaingilia kati, wanapanga wao? Sasa wanapopanga wao, wale wafanyakazi kwa taasisi ambao wanafanya kazi kupitia serikalini, basi wanaiogopa serikali moja kwa moja. Wakati tumeambiwa tuiheshimu serikali, tusiogope. Lakini jana Murtaza Mangungu kaonekana kabisa kwamba kaiogopa serikali ya Tanzania kupitia Wizara ya Michezo na kupitia pia mama yetu rais wa nchi hii, baada ya tamko lake, na akatuzilishia na picha pia akapiga, kwa sababu sio dhambi kumzungumzia mama kwenye sakata hili, kwa sababu tumeona picha amepiga na viongozi wa mpira, maana yake na kulikuwa kuna mgogoro wa dabi. Hapa jibu kabisa inakupa kwamba hapa hii mechi imeamuliwa na nani? Imeamuliwa na mama ichezwe. Lakini sasa kama imeamuliwa, wewe Murtaza njoo, mama ameamua kama tarehe 13 na mechi tarehe 25. Kwa nini wewe mwenyekiti upande wa wanachama Murtaza Mangungu usije kukaa na wanachama, usije kukaa na washabiki, ukawapa mwelekeo, jamani wimbo wetu tuimbe wimbo mmoja kuanzia leo, tuchezeni hii mechi, si ndio maana yake? Na tunaicheza, tujiandae, tukafanya maandalizi, kwa sababu mechi ya Simba na Yanga ina maandalizi yake ya nje ya pichi, ina maandalizi yake ndani ya pichi. Sasa leo tumeona kwamba tumeingia kichwa kichwa, mwisho wa siku tumekutana na goli za fadhia, na zile goli inawezekana wachezaji wamepangwa ili wafunge goli design ile. Haiwezekani goli zikawa design moja, mabeki hawakabi, timu imechoka, wachezaji wote yani wameamua kupumzika. Kwa hiyo kusema kweli inaniuma kwa sababu nimefungwa na Yanga, lakini hainiumi kwa sababu nahisi Yanga Mangungu ndio kafungwa na Yanga.
lakini wanasema kwamba na inaonekana Simba haikujiandaa siku moja kabla, haikuja kwenye presi, pengine hayo yote yamepelekea kupoteza.
Na hao wote kwa 100% kwa sababu tulikuwa tumeshashikilia msumari wetu wa moto kwamba tuinyoshe mpira wa Tanzania, tusikurupuke kwenda kucheza hii mechi. Tukakubaliana wanachama na washabiki. Tunashangaa leo hii tunamuona Murtaza anaamrisha mechi iende. Kwa sababu kweli ikiwezekana Murtaza Mangungu kusema kweli angatuke, kwa sababu ameonyesha bonge la aibu na ameonyesha kutosimamia misimamo yake ambayo wao wenyewe ndio wameiandika, kwa sababu hata ile barua wameiandika yeye Murtaza Mangungu. Sasa inakuwaje? Na watu watashangaa kwa sababu gani namshambulia Mangungu? Sababu yeye ndiye mwenyekiti upande wa 51%, yeye ndio anatuhusu sisi wanachama, na mimi ni mwanachama na shabiki. Umeelewa? Kwa hiyo lazima niende kwake. Nikienda kwa watu wengine maana yake itakuwa nimevuka mipaka ambayo sio. Mimi namlaumu yeye kwa sababu na yeye pia ndio kaenda wapi? Kaenda bungeni pale kwa ajili ya kwenda kwa kile kikao. Kwa hiyo ingepasa atusimamie kwamba sawa nimechukua maagizo, lakini ngoja nikakae sana wanachama wangu na washabiki wangu ili wote tuimbe wimbo mmoja. Kwani anakuja kutuambia bwana hii mechi tarehe 25 tunacheza mapema. Tukafanya mikakati yetu ya kuweza kuicheza mechi kwa usawia. Sisi tumeshazoea Yanga na Simba kwa miaka hii miwili mitatu tunafunga goli moja bila, tunafunga bila bila, lakini kwa mechi ambayo nimeiona ya jana ilikuwa Yanga tufunga hata goli 5.
Kwa hiyo fedheha zinakuja zaidi, tunatambiwa mtaani kwa sababu ya kiongozi mmoja. Mimi brother, ninachomlaumu Murtaza Mangungu kuto kushirikiana na sisi wanachama na washabiki kuelekea kuicheza mechi hii. Yeye amechukulia kwamba acha tu nipeleke kwa sababu ya maagizo, nilinde kibarua changu, lakini kumbe anakuja kutuumiza sisi wengine ambao hatuhusiki kwa masuala ya kibarua chake. Sisi ni washabiki na ni wanachama, tunajua kabisa kwamba viongozi wetu wakiongea tunafuata kutekeleza. Wangetuambia basi, wasingeandika barua kwamba hatuchezi ikiahirishwa tarehe 15. Imeenda tarehe 25, kwa nini mmecheza? Maana yake wana kitu cha kutuambia. Na kuanzia leo hii sasa hivi ina maana tayari wanachama tunajitahidi kuorganize, tukae kitu kimoja, tumuite Murtaza Mangungu atuambie kilichomsibu kupeleka timu pasipo kutuambia moja kwa moja kwamba timu inaenda ilikuwa na maana gani. Anakubali siku hiyo hiyo, siku ya mechi, na timu ndio inaenda. Saa 6:45 Simba ndio anapost kwamba tunaenda kucheza mechi kwa Mkapa. Maana yake kila mshabiki akashangaa, hata mimi mwenyewe siona. Na ndio maana jana hujaona mshabiki wote nguli, mshabiki wote ambaye mwandamizi hujamuona uwanjani. Wameenda shabiki wale ambao wametoka huko, wale ambao bila hawajajua vizuri Simba Sports, wanasherehekea mpira tu, hawajajua maana ya dabi, hawajajua Simba na Yanga wakoje, ndio wameenda wengi wale. Lakini sisi ambao tunajua maana ya Simba na Yanga, sisi tunajua maana ya dabi, wengi hatujaenda uwanjani kwa sababu maana tunajua timu yetu haifanyaje, haiendi. Lakini nashangaa ghafla naiona timu ipo, na timu ikienda kucheza sasa chini ya kiwango kwa maagizo, matokeo yake ni kwamba hata wachezaji hawajajiandaa kisaikolojia, hata timu yenyewe inakuwa kama haipo. Kwa hiyo yote kwa yote niseme kama Yanga wameshinda au wamechukua kombe, lakini wasijivunie sana kwa sababu wamekuja kuleta ahadi zao ambazo wamezitaka zimekamilika, za kwetu ambazo tumezitaka hazijakamilika. Kwa hiyo sisi tumeamua kuwa wanyonge kwa Yanga kwa staili ambayo baadhi ya viongozi. Sasa sisi tutabidi na viongozi wetu na tutaongea na kiongozi wetu mpendwa Murtaza Mangungu. Kama hataki kutuheshimu basi atuetie timu yetu, yeye akae pembeni ili sisi tutafute kiongozi ambaye ataendana na ile sera ya Simba nguvu moja. Lakini kwa sasa Murtaza Mangungu sera ya Simba nguvu moja kafanyaje? Kaikanyaga. Kama kaikanyaga, kinachofuata basi ikiwezekana na mshauri angatuke.
Lakini kwa mtazamo wa kiujumla sasa, Simba mmekuwa underdog, yani mmekuwa hamfui dafu kwa Yanga. Tunaangalia mfululizo mara tano sasa wanawapiga 5-1, 2-0, 1, 2-1, 2-1, 2-0 leo jana tumeona. Imekuwa hamfui dafu kwa Yanga.
Kwa sababu tunaikanyaga sera yetu ya Simba nguvu moja. Mnapoikanyaga sera ya Simba nguvu moja, matokeo yake mnapanganyika. Mkipanganyika lazima muadhibiwe. Sababu hata Yanga nao vile vile, japokuwa sio timu ambayo imeanza kwa mpira, lakini kwa inapokutana hizi dabi za Simba na Yanga, wao wanazicheza kwa kunia moja, kwa wimbo mmoja. Sasa sisi kwa sababu tumekanyaga sera yetu ya Simba nguvu moja, maana yake lazima tuadhibiwe. Ndio tumeadhibiwa, ndio hivyo. Maana yake mtaani sasa tunafezeka. Sasa kwa sababu tumeshagundua kwamba tatizo ni nini, kwa nini Yanga anatutawala kwenye nchi hii. Kwanza ana maamuzi ya kuelekea kwenye TFF, na ana maamuzi pia ya kusaidiwa na serikali, ana maamuzi pia ya kusaidiwa na baadhi ya viongozi wa Simba. Na inawezekana hata mle Simba kuna baadhi ya viongozi ni mamluki ambao wanataka Simba ipitie hali ile ili tuweze kuadhibiwa. Inawezekana, nina wasiwasi huo na tutafanya uchunguzi. Kama kuna mamluki pale Simba, basi itakuwa haikusaidia lolote. Tumefungwa na Yanga 2-2. Sasa unachopata ya kiongozi ni nini? Maana yake hamna kitu. Mwisho wa siku unakuja kufedheheka, tunakuja kupata aibu. Kwa hiyo kama ikiwezekana, kama kuna mamluki yote pale Simba, basi ajitahidi kujitathmini ili atuache. Lakini kwa kufungwa na Yanga mara 4 si mara 5, hii inakuwa sio katika ile sera yetu ya Simba nguvu moja. Tunapokuwa na sera ya Simba nguvu moja, mwisho wa siku tunafanyaje? Tunashinda. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, mimi niseme kusema ukweli, nimeumia sana kufungwa na Yanga, lakini pia naenda kutupiwa uongozi wangu kupitia Murtaza Mangungu upande wa wanachama lawama nyingi kwa kukanyaga barua yake aliyoandika na kwa kukanyaga pia sera ya Simba kikatiba. Simba ina sera ya Simba nguvu moja. Kwa hiyo hata ile ubaya bwana sasa imekuwa haina kazi iliyofanyika. Kwa hiyo yote kwa yote niseme washabiki wa Simba na wanachama wa Simba tujitahidi kuchanganua tunapofanya masuala ya uchaguzi. Tuangalie watu ambao ni pandikizi kidogo, tuachane nao. Kama tukiona mtu tuna wasiwasi naye tusimchague, hata akupe hela yake, akupe rushwa yake. Hiki ndio kinachotafuna kwa sasa. Sisi sio timu ya kufungwa na Yanga. Timu ya Yanga ni inachaji wazee wamezeeka. Ukiangalia Pacome ni mzee, ukiangalia Max ni mzee, ukiangalia Diarra ni mzee. Sisi tunachaji vijana, tunaenda kufungwa bilibili na wazee kama wale. Kusema ukweli, acha tunasikia vibaya sana. Naomba niishie hapo ndugu mtangazaji. Lakini yote kwa yote niseme bado Simba itaendelea kuimarika, Simba itaendelea kusimama, lakini baadhi ya viongozi ambao ni mamluki tutaendelea kuwatafuta kwa staili ambayo sisi tunaijua. Sasa na sisi wanachama tuingieni lodi, tuitishane wanachama wote wa Simba, washabiki wote wa Simba, tuanze kuingia kuwachunguza baadhi ya viongozi wetu ambao wanakiuka kauli zao, wanakubali wanakataa, wanakubali wanakataa, wanatuchezeshea mchezo ambao sisi washabiki unatuumiza huku mtaani. Kwa hiyo viongozi hao Mungu anawaona kusema kweli, sina cha kuwafanya kwa sababu sina mamlaka, lakini pia namshtakia Mwenyezi Mungu kwa sababu wamekanyaga katiba, wamekanyaga sera, wamekanyaga pia utamaduni wetu wa Simba Sports. Lakini mimi ni binafsi nimeumia sana kupoteza mechi ile ya jana na kufungwa na Yanga, lakini nilichoumia zaidi ni kupeleka timu. Sasa tushakuwa na msimamo wetu ambao umesimama mmoja. Kama mpira unakuwa una nyaraka za serikali unaagizwa, basi watuambie bana, sisi tumeagizwa na fulani, lakini mwisho wa siku wanatuwekea kwenye mabano, hawatuambii mtu ambaye ameagiza. Tunaambiwa tumepigwa simu moja, tumeambiwa siku usiku saa 6 tumeletewa viongozi. Sasa kama mpira utakuwa ni wa staili hiyo, kusema la ukweli tutakuja kuumizana wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo
Na kwa kumalizia, ubingwa hamtochukua sasa, inaonekana kwa hali hii Simba ilivyo, ubingwa itakuwa ni Yanga, maana sasa hivi ni mara 4 mfululizo. Kwa hiyo hata mara 5 sasa inaingia.
kinchi kiserikali tayari Yanga ashachukua mara 4 naye inatosha. Na mwakani pia, mwaka unaokuja tutajitatiti sasa kuwa makini na baadhi ya viongozi ambao wanakubali, wanakataa, wanakubali, wanakataa. Tutaamua kwenda nao jino kwa jino na tuwajue. Tutajua tu, haina shida. Lakini kuelekea ubingwa mwakani, Simba ni zamu yake sasa kuchukua, sina shida. Kikubwa tu washabiki wa Simba, wanachama wa Simba, tuwe watulivu, tufanye maamuzi yetu kimya kimya. Tusifanye maamuzi kama viongozi wetu wametusaliti sisi wanachama na washabiki. Wakati mtaani tulikuwa tunaimba hatuchezi, hatupeleki timu, lakini viongozi wetu kumbe wanatung'onga, mwisho wa siku wamepeleka timu. Kusema ukweli, Blaza Murtaza Mangungu leo umezingua, umezingua sana, umezingua. Lakini anyway, ngoja niachie mamlaka na nikuachie uendelee kuongoza jahazi ambalo umelishindwa kwa kusimamia sera. Nieleweke, umelishindwa kusimamia sera ya Simba nguvu moja.